Yaa Salaam TV.
Ustadh Abdul Majid, hiki kikao kimekuridhia kwa mujibu wa maelekezo ya shekhe hapa. Amenambia kwamba wazee wetu kule juu hawana neno, njoo uonyeshe kipaji ulichojaliwa na Mungu. Huyu yeye amejaliwa kuwaiga mashekhe. Sasa sitaki kusema kwamba amemwiga nani. Sawa sawa, atakuja hapa alafu kisha baada ya hapo nyinyi wenyewe mtashuhudia anasema kama nani. Na hili tumelifanya maksud kwa sababu hadhara hizi ni za kwetu na hawa watu hatuna haja ya kuendelea kuwaficha. Aswalie Bwana Mtume Muhammad. Sasa kama mtu kapewa na Mungu, sisi tunaficha alafu inakuwaje? Kuficha ni roho tu ya kisogoro kwinyo. Shika hii. Bwana.
لو أبصر الشيطان طلعة نوره في وجه آدم كان أول من سجد، وأبصر النمروذ نور وجهه عبد الجليل مع الخليل وما عنت، ولكن نور الله جل فلا يرى إلا بتوفيق من الله الصمد. من عاشر الأشراف صار مشرفا، ومعاشر الأنذال غير مشرف. أوما ترى الجد الحقير مقبلا بالثغر لما صار جلد المصحف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مستمعون الكرام الأفاضل الأماجد، nimesimamishwa mbele yenu lakini sioni la kusema amama shuyukh, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama mtakuwa naye kama alivyosema huyu mshairi, man ashara al-ashrafa sara musharrafa, mwenye kusuhubiana na waja wema naye atakuwa ni miongoni mwao. Wa muashiru al-andhali ghairu musharrafi, na asiyesuhubiana na waja wema naye hawezi kuwa ni miongoni mwa waja hawa waliokuwa wema. Awama tara aljilda alhaqira muqabbala, hivi huoni ngozi dhalili inapigwa inashumiwa? Lamma swara aljilda almushafi, zama tu lilipokuwa ni ganda la msahafu. Nani katika waja anaisoma Qur'ani hafunui ndani, bali anashumu msahafu juu ya msahafu, hashumu baada ya kufungua. La, ikiwa mbwa wa ashabi al-kahfi katajika kwa sababu ya kusuhubiana na waja wema, kwa nini sisi tunasuhubiana na mtume tusitajwe katika ndimi zilizokuwa njema? Yote haya ni hidaya ya Mwenyezi Mungu na tawfik. Yule mmoja aliposema lau absara ash-shaytanu tal'ata nurihi fi wajhi adama kana awwala man sajad, laiti Ibilisi alayhi laana angeona mmamatuko wa nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uso wa Adam, kana awwala man sajad, angelikuwa yeye ndio mwanzo kumsujudia Sayyidina Adam alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala. Wa absara an-Namrud, na laiti Namrudhu alayhi lana alodai uongo, laiti angeona nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi wajhi Ibrahim, katika uso wa Sayyidina Ibrahim, abada aljalila ma'a alkhalili wa ma'anat, Angemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala asingekuwa na ushindani. Walakinna nura Allahi jalla fala yura illa bitawfiqin min Allahi samad. Nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu ghali, la yura illa bitawfiqin min Allahi samad. Huwezi kuiona nuru mpaka upate tawfiq, na tawfiq imekuja katika Qur'ani mara moja. Waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Naam, Shekhe wa mkoa Shekhe Mustafa, huyu kijana anapatikana ndani ya mkoa wako.
Naam, walimu ni wengi sana. Atarudi tena atasema kwa mahadhi ya mtu mwingine tena. Kwa hiyo nimuombe shekhe wetu Sheikh Abdulaziz, maiki hii tumkabidhi, na anaona kabisa kwenye meza yake namna gani palivyosheheni wageni wake namna walivyo, na baada ya hapo zikimalizika za huko, basi tutarudi katika masala ya kasida, alafu tutaendelea na usomaji wetu wa Qur'an.
Sallallahu ala Muhammad. Maulidi yatazidi kwa dufu na kwa nashidi, hatujali wahabi hata wafanye uhasidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, Islam nipewa maiki hii, kazi yangu ni moja. Mimi si mzungumzaji kwa makamo haya, lakini bila shaka mnafahamu meza yangu huku imesheheni mashekhe mbalimbali. Tunaye sahibu al-maqam Sharif As-Said Ahmad, huyu ndio sahibu al-maqam, lakini vile vile tunao mashekhe ambao ni wageni, shekhe wa mkoa wa Arusha, lakini pia nimemsikia yupo Shekhe Yusuf Kidago toka Dar es Salaam. Kwa hivyo mimi moja kwa moja nianze na sahibu al-maqam Sharif As-Said Ahmad, nimpe nafasi hii japo sina uwezo wa kumsimamisha yeye. Nadhani nimeeleza mara ya kwanza, Sharif, mimi ni kijana wako, lakini sasa nimepewa jukumu hili, sikusimamishi, lakini kwa radhi yako insha Allah mimi nikupe na nikukabidhi maiki hii insha Allah, ili uweze kuzungumza na umma huu katika viwanja hivi vya Usisa ala Taqwa. Falyatafadhal Mashkura Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Maashira alhadirin, kama nilizosimamishwa kama mtangulizi wa kufungua mlango huu wa kuwezesha waliohudhuria min alulamai wa min almashaikh walio mabora kielimu, walio mabora kiuzungumzaji, walio mabora kutoa fasaha zao na utamu wao katika kumweleza Mtume Muhammad. Wako mabingwa hapa na bihuna, mabingwa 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 wa kuzungumza. Mimi ni mlango tu, nimeambiwa ni ufungue mlango kama huu, na kama mimi nimeitwa babu na Abdulaziz, kila watu anaita mimi babu babu, na kweli mimi ni babu, si kwa nyote kwamba ni babu, ni kwa yeye babu tu. Na ni maana kwamba kuniita hivi babu katika miongoni mwa walimu wake waliomsomesha yeye alitoka kwangu mwanafunzi nikamsomesha yeye, ndio maana kaniita babu. Katika miongoni mwa walimu zake waliomsomesha ni mwanafunzi wangu alotoka Dar es Salaam akaja akamsomesha yeye. Sasa ndio maana akaniita mimi babu. Kwa hivyo wamamini babu hapa ni pangu, ingawa Sheikh wa mkoa ndio eneo kubwa lake lote hili, lakini vile vile namwambia na hapa na mimi ni khas, wewe ni am, mimi ni khas. Kwa hivyo nilipokuwa mimi ni babu, na mimi lazima nijishaue niweze kuambia watoto wangu, si wakati mwingine babu naye au baba naye huweza akamwambia mtoto wake kamwamrisha. Kwa hivyo, kwa sababu kuna mabingwa wengi wa kuzungumza, mimi si mzungumzaji, na siku zote mimi naitarifu sahibul bait adra bihi, si katika Mungu akonibahatisha kwamba mimi ni mzungumzaji wala ni mtoaji mawaidha. Sahibul bait adra bihi, kum mu'tarifa, kuwa ni mwenye kukubali. Kwa hiyo mimi nakubali mbele ya hadhara kama hii kwa walioko hapa, mimi si mzungumzaji. Naomba kama ni babu na mimi sasa niwatake ambao kwamba nilionao mezani hapa, ingawa Sheikh wa mkoa ndio mwenye amri kubwa zaidi Lakini atanikubalia na mimi kwamba nina amri ya khasi. Kwa hivyo mimi nitawachia, sababu ni babu mimi, ni pango hapa. Kwa ni pango hapa, mimi naweza na mimi nikatoa amri, fanya hivi fanya hivi, kwa sababu ni pango. Kwa hivyo mimi mic hii nimefungua mlango, walioko mabora kuzungumza hapa alhamdulillah, mabora kuzungumza hawa alhamdulillah rabbil alamin. Sio nikazungumza hapa mara nikaingia kwenye nahau. Hakuna masala nahau hapa. Watu katika hadhara ya Mtume, mara tukaingia kwenye nahau, mara tukaingia kwenye sarfa. Tuko hadhara ya Mtume, ni kueleza Mtume Muhammad na aliyo muhimu alokuja nayo Mtume Muhammad. Ndio maana hadhara hii makusudi yake, hadafu yake ni nyingi sana, ambapo kwamba hadafu ziliomo ndani ya mkusanyo kama huu ni kutupelekea sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutupelekea sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ingawa maulidi al-ada, lakini ndani yake pana ibada. Alwasailu hukmu almaqasid. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukran Sharif, wa jazakallahu khair inshallah. Nadhani Waislamu sote tumefahamu maneno aliyotanguliza Sharif, na hasa kwa namna alivyojinasib, kwa nafasi aliyokuwa nayo yeye mwenyewe mahala hapa, na kwa yeye alivyo kama babu. Kwa hivyo mimi moja kwa moja nimemridhia, na kwenu Waislamu wote mmemridhia kwa hili ambalo amelitolea udhuru. Inshallah Shekhe, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri inshallah, akupe barakatul umri, lakini na sisi pia wajukuu zako, watoto wako, tuombe Mungu sana inshallah. Waislamu, moja kwa moja nimuombe Shekhe wa mkoa wa Arusha, Sheikh Shaaban bin Jumaa Mwachenye, simsimamishi, lakini namuomba kwa radhi yake insha Allah, falyatafadhal mashkura, uzungumze na umma huu katika viwanja hivi vya Usisa ala Taqwa. Falyatafadhal mashkura insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumtakia rehema bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kariri shukurani zangu za dhati kwa ndugu yetu Sheikh Abdul Aziz ambaye kwa dhana yake nzuri kwetu kila mara anatualika kwa ajili ya kuja kupata nafahat katika hadhara kama hii. Asayid yeye amesema kwamba si msemaji, lakini sisi tunamuelewa. Yeye na asiweze kusema, lakini sisi tunamuelewa. Na tuna bahati sisi kuwa naye mtu kama huyu kutujadidia tarika yetu na kutupa ijaza ya dhana yake kwamba tunaweza tukasema chochote mbele ya watu. Ndugu zangu Waislamu, tumo katika hadhara hii tukufu, na hapa ni kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitanukuu hadithi nilizoziandika likiwa lengo langu ni kuhimiza juu ya kuendelea kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo tutayasikia kutoka katika haya ndiyo ya nukuu. Wenzetu wa Usisa ala Taqwa wamesumbuka, wametoa wakati wao, wakatoa vitu vyao, alafu sisi tuje tuvune thawabu, tuvune kupendana. Kila mmoja wetu hapa inategemea ameingia hapa kwa hudhuri ya sampuli namna gani, lakini ninavyoamini ni kila mmoja anasikia raha kwa namna anavyosikia raha. Hiyo raha unayosikia ndiyo nuru, na ndi kitu ambacho huwezi ukakipata nje ya hadhara kama hii. Lakini kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya kwanza na faida zake nyingi. Kwanza ni kupata fursa ya mimi na wewe kuswaliwa ni Mwenyezi Mungu, na hilo ni kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man salla alayya marra sallallahu alayhi biha ashara, atakayeniswalia mimi mara moja, Mwenyezi Mungu atamswalia mtu huyo mara 10. Wa man salla alayya ashara, na atakayeniswalia mara 10, sallallahu alayhi biha mia, Mwenyezi Mungu naye atamswalia mtu huyo mara 100. Wa man salla alayya mia, na atakayeniswalia mimi mara 100, sallallahu alayhi biha alfa, Mwenyezi Mungu atamswalia mtu huyo mara 1000. Wa man salla alayya alfa, na atakayeniswalia mara 1000, lam yu'adhibhu binnar, hatumuadhibu mtu huyo kwa moto siku ya Kiyama. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sisi ahlu tariqa, wala mara nyingine hatuhitaji habari ya sanad, lakini kwa sababu kuna watu wanaweza wakawazuzua watu wetu, tunasema hadithi hiyo rawahu Muslimun. Na watu wa ilmu alhadithi wanajua ni hadithi ina ngazi gani ikiwa ameipokea Muslim. Nimesema hivi si kwa faida yetu sisi, ni kwa kukinga Kwa sababu mara nyingine unaweza hiyo hadithi dhaifu imetokea wapi? Rawahu Muslimun, na ni Muslim kwetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutamsababishia mtu kupata maombezi ya Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Na hilo ni pale aliposema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya kuntu shafi'ahu yawma alqiyama, atakayeniswalia mimi nitakuwa muombezi wake siku ya Kiyama. Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo silaha na nuru ambayo haitakufanya ukosee njia ya kuendea peponi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yu'maru biqaumin ila aljanna fayukhti'una at-tariqa, wataamrishwa watu kwenda peponi na wataikosea njia ya kwenda peponi. Qalu ya Rasulallahi walima, masahaba wakamuuliza Mtume, kwa nini watakosea watu baada ya kuamrishwa kwenda peponi wataikosea njia? Qal, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sami'u ismi wa lam yusallu alayya, wamelisikia jina langu linatajwa halafu hawakuniswalia. Kwa hivyo, kwa faida kila mmoja wetu katika sisi, likitajwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apate aina fulani ya hisia na mshtuko. Yu'maru biqaumin ila aljanna fayukhti'una at-tariqa qalu ya rasulallahi walima qal sami'u ismi wa lam yusallu alayya. Tumsalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja katika vipambanuzi vyenye kukupambanua wewe na wanafiki na makafiri. Wanafiki huwa hawana nafasi ya kumswalia Mtume wala makafiri. Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kazi yenye kufuta makosa, madhambi. Na haya aliyasema Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu wakati aliposema, as-salatu ala nabiyi sallallahu alayhi wasallam amha lidhunubi min almai lisawadi llauhi. Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni jambo lenye kufuta madhambi kuliko maji. Wakati unataka kuufuta ubao, umeandika chaki kwenye darsa yako, sasa unataka kufuta, hakuna kitu kinachofuta sana kuliko maji. Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunafuta madhambi zaidi na kwa urahisi zaidi kuliko kama vile unavyoweza kufuta maji, ubao kwa maji. Na haya ni maneno ameyasema Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar ni musharri', si musharri', lakini atakalolisema lazima linakuwa lina maana ya kwamba jambo hilo ni marfu'un ila nabii sallallahu alayhi wasallam.
Yaa Salaam TV.